Kwa jina naitwa Mbayani Kipareni, mkazi wa Mtakenini. Jana majira kama saa ngapi, saa 6 hivi ya mchana, tukaja kunyosha ng'ombe mtoni hapa kijiji cha Maraka. Ikatokea kikundi cha watu ambaye inaongozwa na mwenyekiti. Ndipo hapo ndio wamezuia ng'ombe, wakaanza kutufukuza, wanataka kutupiga. Na ndipo na huyu kijana hapa wakaanza wakatufukuza, wakatufukuza, wakatushindwa kutukamata, wakarudi wakasema, mwenyekiti kwa tamko lake mwenyewe akatoa tamko akasema hivi, acheni nao wachungaji kwa sababu hatuwezi kuwakamata, turudini tukakatekate ng'ombe. Ndipo hapo tukasogea pembeni kidogo, tukaangalia ng'ombe zinafekwa fekwa. Mpaka sasa hivi hapa kuna ng'ombe zingine ambazo hazijaonekana mpaka kwa sasa.
Kwa jina naitwa Adamu Ndule, ni mchungi wa ng'ombe. Jana nimekuja majira ya saa 6 kamili naingia mtoni. Niko mbele ya ng'ombe, nikaona kosi linatoka nyuma yangu ya ng'ombe. Mimi inabidi nigeuze ng'ombe. Kugeuza naona wenzangu wanakimbia, kupandisha huku nikazingirwa, nikaanza kugongwa na kukatakata ng'ombe.
Umegongwa nini sasa?
Nimekatwa mkononi na ng'ombe 8 zimekatwa, naona na mimi mwenyewe. Kufika pale nimegeuza ng'ombe, niko mtoni, kugeuza nikazingirwa na watu, wakanambia kaa chini. Wenzangu wawili wakakimbia. Kukimbia nikashikwa mimi, wakaanza kunipiga. Ni kikosi cha watu wengi tu. Kama kijiji chote, wanawake, wanaume. Sema uweni kabisa huyo. Nikaporwa nguo zote, kanilaza chini, nikiamsha kichwa nakwambia hakuna kuamka. Akamwambia basi msikate ng'ombe, akamwambia bado wewe, akaanza kukata kambako pokusati nyeupe nyeusi shingo hiyo. Akamwambia msikate huyo kambako, nimelala chali niko chini, wameniambia nilale kifudifudi. Akamwambia msikate, wakasema ngoja tuje tukuongezee wewe. Ndo akaja kunikata hapa, wakaniacha, wakaendelea kukata ng'ombe. Mimi wakaniacha.
Tayari naitwa Papa Sokoine. Mimi ni kaka wa mwenye mali hizi. Huyu mwenye mali ni mdogo wangu. Yeye anaishi hapa kata ya Doma. Sisi jana tulikuwa kijiji cha Mkata, kata hii ya Doma. Tulipata muda wa saa 9 taarifa kwamba kuna ng'ombe zimeshikiliwa na wakulima huku kijiji cha Maraka. Hiki kijiji cha Maraka kata yake ni Doma. Tulipopata hizo taarifa ibidi sisi tuje. Tulipokuja tumefika hapa kama muda saa 11 ya jioni. Hali tuliyokuja kukuta hapa, tukakuta kwa kweli hali mbaya. Tukakuta ng'ombe zikaa zimezagaa hapo pembezoni mwa mto. Hapo bondeni hapa kuna mto ambaye ndio mifugo wanakunywa maji pale. Sasa tulivyofika sisi hapa hatujapata taarifa kamili kwa sababu hatujawakuta wale wakulima kwamba walikuwa wanadai nini. Sisi kwa kweli hatukujua kwamba kitu gani kilichoendelea kwa pale. Tulichobaini sisi pale ni kukuta ile mifugo ilivyokatwa. Baadaye sisi tukawasiliana na jeshi la polisi na wenyewe kwa wakati huo huo nao wakafika kwenye sehemu ya tukio. Tumejaribu kungojea mtendaji wa kijiji hatujamuona. Mwenyekiti wa kijiji hatujamuona. Sasa tukaa tukashangaa kwamba hii ikoje? Mbona hatuna ushirikiano na viongozi wa hapa? Sisi tukaa tukaendelea tukajua sasa kwa sababu eneo lenyewe liko hatarishi kwa wanyama tembo, ikawa muda wa usiku. Ikabidi sisi tuwatoe ile mifugo kule, tukatafuta bajaji tumewatoa kuleta huku. Tukazidi kuendelea kukaa kumngojea OCD wa wilaya. Tumekaa mpaka kipindi kama cha saa 4 ya usiku ndio OCD akafika. Akatuuliza jinsi kilivyokuwa, kaangalia na yeye tukio kwa kweli limemsikitisha na yeye akatupongeza kwa sababu hakuna fujo kiliyotokea, ikawa amani eneo lote hili.